Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Yaani tunasikitika kama sisi wafanyabiashara kuona viongozi wetu ambao tunawaamini wanakuja katika staili hii. Tunakaa hapa tunawasubiria tangu saa 12, wanakuja kutupa majibu mepesi kwenye issue ngumu kama hii. Kwanza hilo halikubaliki. Yaani mimi ningetegemea kwamba waongee walichokiongea, alafu waturuhusu pia sisi wafanyabiashara kuuliza maswali ya kile ambacho tumewatuma. Sio wamesema wenyewe wametumwa, tumewatuma sisi. Sasa kama tumewatuma sisi, mrejesho waliotuletea ni upi? Hatuelewi. Sisi tumekaa hapa, tumefunga maduka tangu juzi, tunategemea kupata kitu ambacho kinahitajika, kwamba suluhisho ya matatizo yetu, kwamba hizi kodi zilizowekwa sio rafiki na wafanyabiashara. Viongozi wetu wanakuja wanatuongea majibu mepesi sana, alafu hawaruhusu nyewe wafanyabiashara ni waulize. Mmeruhusiwa kuuliza maswali pale kwa viongozi? Kuna mmoja ameuliza maswali pale kwa viongozi. Sasa kwa nini nyie msione kwamba kuna tatizo hapa? Viongozi wanaletwa kama wamepewa nini walichotoa sijui. Wasituletee siasa kwenye issue kama hii, brother.
Sasa msimamo wenu ni upi?
Tunachohitaji sisi ni kwamba tunasimama pale pale katika maisha yetu. Maisha yetu mitaji tumetafuta wenyewe, hatujapewa na serikali. Mwigulu kashatushindwa juu. Nasema hivyo kwa sababu Mwigulu amekuja hapa, tunakunywa naye kahawa, tunapiga story, anaondoka na kutuletea TRA. Waziri mkuu kikao kilichopita tulifanya mgomo mwaka jana. Waziri mkuu alikuja siku ya kwanza, tumeongea, tumepiga story pale mtaa na Ring'ombe. Akaomba tufungue maduka, hatukuelewa maswali yake, akaondoka. Sisi tukaendelea na mgomo, watu hawakumuelewa. Akaja kesho yake anatogo pale, tukafanya kikao, tukaenda mpaka Mnazi Mmoja uwanjani, akazungumza hayo hayo na tulizungumza zaidi ya masaa 6, anaongea juu ya wafanyabiashara na juu ya TRA. Hatukumuelewa kidogo, tukaona kwa sababu ni rais mkubwa, kwa sababu ni kiongozi mkubwa wa nchi, ni waziri mkuu, tukamsikiliza, tukaenda kufungua maduka. Kiukweli tulifunga kwa amani, lakini baada ya muda mchache yale mambo yaliendelea, yalikuja tena kwa kasi, kukamatiwa mizigo, kukaguliwa mashine na vinginevyo. Umenifahamu? Sasa tumekuja tena katika staili hii, tukaona sasa tufanyeje? Viongozi wameshafanya vikao vingi na viongozi wa serikali wanajua waliongea nini, lakini sisi tunaona tunaumia sisi. Tufanyeje sasa? Bwana, tufunge funguo zetu tunazo viunoni, tufunge maduka yetu tuangalie. Watu wamefunga, wameangalia katika staili, wameenda kwenye meza ya mazungumzo. Viongozi wametuaga hapa, wanaenda kuzungumza, ni sawa, wametuletea hapa. Kwa nini wasiruhusu mazungumzo? Kwa nini wasiruhusu maoni? Kwa nini sasa hivi wanakuja kuchukulia issue rahisi? Na kwa nini sasa hivi wanakuwa wanazungumza? Yaani tupo kwenye meza ya kunywa kahawa, leo hii wanazungumza, kuna polisi zaidi ya 10 nyuma yao. Kuna nini nyuma yake? Sisi tueleweni kama wafanyabiashara. Pengine ni wafanyabiashara wadogo sana, lakini wengine tunakuza mitaji yetu, na kuna ambao wameshafanikiwa kukuza mitaji yao kuwa mikubwa. Tusichukuliane kirahisi, tusichukuliane poa poa. Mkuu wa mkoa kaja hapa juzi kazungumza, tunamheshimu sana brother yule, tunamheshimu sana Chalamila, lakini tunamwambia Chalamila, sisi ni wafanyabiashara, hasitawale mawazo ya wafanyabiashara, na asije akafokea hapa, kuna watu wazima, asije akafokea wafanyabiashara hapa, kwa sababu hapa kila mmoja ameacha mke nyumbani, kila mmoja kaacha mume nyumbani, kuna walioacha watoto nyumbani, wanakuja kutafuta riziki ya watoto wao, riziki ya familia yao. Watu wanaamua kufunga biashara kutokana na mateso wanayopitia. Eti unakuja kuwaletea issue nyepesi, unakuja kuwafokea wafanyabiashara. Sisi hatufokewi brother, wasitufokee. Sisi tukae kwenye meza ya majadiliano, tuzungumze, tuamue kwa pamoja. Sasa mimi ninachosema, Alisema pale kiongozi mmoja, nafikiri kama wafanyabiashara hamjamuelewa, mwenye D mbili ndiyo atakayeelewa. Funguo tunazo na maisha yetu ni sisi, tunachokiamua leo tutakifanya leo kwa ajili ya majibu ya kesho na watoto wetu, tunataka tukifanye sasa hivi. Funguo tunazo, tunaendelea na maisha yetu. Sabato